Na ndio maana Simba wamemsajili. Lakini kwangu mimi binafsi kuna changamoto nimeiona. Moja, dribbling yake kwangu mimi haijakaa sawa sawa. Mtu ataniambia huyu ni mshambuliaji, kudribble mpira kuna husiana nini? Kwa sababu nimekutana na hizo comment za watu, nimekutana na message za watu DM, kwa sababu mimi niliposti nikimzungumzia huyo mchezaji kwenye mazingira mawili. Mimi sikuzungumzia issue ya kufunga. Unajua kufunga ni itokee huko kwenye nafasi, lakini kuna vitu nje ya kufunga unaweza kuvitekeleza. Nazungumza mchezaji kwenye uwezo wa kudrive mpira mita 3 mpaka mita 4. Kama ni changamoto, ikitokea situation ya 1v1, wewe hauna kitu unaweza kutusaidia kwa sababu huwezi kumvuka huyo mtu. Tunazungumza kwenye situation ya tunahitaji first touch yako. Mguso wako wa pili ni maamuzi. Kama first touch ni mbovu, hautegemei product nzuri ndio itakayokuja kutokea. Lazima tu huo mpira utakuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo kwangu mimi niliviona vina changamoto kwa upande wake. First touch nimeona kidogo ina changamoto ya the way ambavyo ana dribble mali, nimeona pia kuna changamoto. Kumvuka defender nimeona pia kuna changamoto, lakini mchezaji ambaye ana runs nzuri, tunazungumza zile blind side runs anaweza kufanya vizuri. Yani kuna vitu anavyo vya kama mshambuliaji. Issue itayokuja ni yeye kuconvert nafasi zinazotengenezwa. Hapa ndo kutakuja kuwa na tatizo lingine. Ukijaribu kuangalia baadhi ya video zake, games, amekuwa ni mchezaji mzuri sana hewani. Simba wanaweza kumudu kupiga cross nyingi, kwa sababu ndo kitu ambacho kinamfanya pia anakuwa bora. Kimo alichonacho hewani anaweza kwenda, inatakiwa idadi pia ya crosses ziongezeke. Tunazungumza kwenye nafasi ambazo tutatengeneza chini, first touch kama itakuwa bora inaweza ikawa inamweka kwenye mazingira mazuri, kwa sababu tunasema first touch yako ndio inaamua movement inayofuata. Ni nini kitokee, unakimbia, utapiga pasi, utapiga shuti, ni nini kinatokea. Lakini ukishakuwa na first touch mbovu, kuna vitu haviwezi kutokea. Kwa hiyo mimi nilichokizungumza ni nje hata ya kufunga, kwa sababu wako wachezaji wengi wanakosa magoli. Kukosa sio tatizo, unakosa kwenye mazingira yapi na unakosa nafasi gani? Kuna nyakati tunahitaji mchezaji ambaye ikipatikana nafasi moja anaweza kuiconvert na kuwa matokeo. Tunazungumza leo Simba imepata sare ya bila bila, lakini kulipatikana clear chance ambayo mtu alikosa, ingeweza kuweka matokeo tofauti. Hapa ndo doubt ambako kwangu mimi inaanza kuja. Kama
Ya, karibu mwanamichezo, ni siku nyingine tena tuko hapa, tupo kuzungumza yaliyojiri kwenye michezo. Kipindi ambacho kila mtu ana maswali yake na vicheko ni vingi, kuna ambao wanalia, kuna ambao wanafurahia. Lakini tukiangalia hizi sajili ambazo zinaendelea, kila mtu ana maoni yake. Na tupo na Vance, semeji langu mwenyewe, mchambuzi nguli, mzee wa kuwanyoa, namuitaga hivyo. Na leo tupo kuzungumza usajili ambao unaendelea. Vance kaka, vipi?
fresh inakuaje?
Kama kaa, sajili umeziona?
Kama kawaida. Nimeona
Na tuna kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana cha kuongea. Tukianza na siku ya Jumanne tuliangalia Yanga usiku wa saa 5 walitambulisha vifaa vitatu ambavyo kila mtu aliviona na sifa tumeziona. Kuna ambao tuliwafuatilia na tunawafahamu, ila kuna wengine hawajui. Unawazungumziaje kwanza hawa wachezaji watatu?
ni wachezaji wazuri kwa profile, ukiangalia inatoa tafsiri ni wachezaji wazuri. Na mimi kila siku nasema na nitarudia tena na leo, hakujawahi kuwa na usajili mbaya sehemu yoyote duniani, kwa sababu watu wanasajili kitu kizuri, ndio maana wanakileta kwenye timu yao. Matokeo ya usajili kufeli au kushindwa kuperform ni akishakuja sasa kwenye ligi husika, timu husika, kwa sababu kuna vitu pia vya kujifunza, utamaduni wa club, utamaduni wa nchi husika ambayo umeenda, wachezaji utakaowakuta, kwa sababu kuna hali ya kuzoea tabia za watu pia. Unajua zinaweza zikawa zinaathiri kwenye kiwango chako, kiwe kizuri au kiwe kibaya, the way ambavyo utaamua kucope mazingira yaliyopo hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa wachezaji, inawezekana kwa walikotoka vilivyofanya wakawa wachezaji wazuri, huku kwenu mkashindwa kuvitengeneza. Kwa hiyo wao watu kuwa wazuri kidogo inakuwa ni changamoto, lakini kama utatengeneza mazingira sahihi anaweza akawa mchezaji mzuri. Kwa hiyo mpaka hapa ilipofikia on paper ni wachezaji wazuri na wasubiri kiwanjani.
Kaka, tuliona yule Ture ni kama watu wengi kama hawajamfahamu kiivo detail, ingawa tunaangalia kwa clip za YouTube namba zake ni kama zinambeba magoli 24, lakini watu ni kama wana doubt kwa wanavyomwangalia appearance yake. Je, anaweza kwenye ligi ya Tanzania akaperform na kuwafikisha Yanga kwenye nchi yake?
Sasa hilo ndio swala la kusubiri. Yaani mimi nasubiri kumuona akiwa kiwanjani. Huku nje kila mtu anaweza akawa na tafsiri yake, na mimi nasemaga ni mtu wa mwisho kuamini kwenye numbers, kwa sababu haziwezi kukupa kila kitu, yani sio kila kitu, lakini ni kitu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini akiwa anacheza Ndio tutaona hizo sababu za yeye kufikisha goli 24, sijui kuwa na assist sijui 10 na ngapi. Ukija kiwanjani ndio tutataka kuona kule hizo assist zilikuwa zinatokea kwenye mazingira gani, kwa sababu mimi kuna baadhi ya vitu tunahesabu ni assist, lakini mazingira ya assist ilivyokuwa kidogo mimi inanifikirisha. Mimi niliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na Jean Chezawa, nikamwambia ni mchezaji mzuri, lakini kwenye open play bado mimi hajaniconvince kwamba ni kiungo fundi kweli kweli. Ukiangalia assist nyingi alizokuwa nazo ni set pieces. Kwenye open play ni changamoto, ku create nafasi ni changamoto, na ndio maana unaona Simba walienda kutafuta wachezaji wengine kwenye hilo eneo, lakini bado kwa sababu unajua na kocha Fadlu pia alikuwa anamwamini. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mchezaji akiwa kiwanjani kuna vitu vingi tunaweza kujifunza. Leo tunasikia taarifa za yeye kuhusishwa na Singida, sijui yuko huku na huku, lakini kwa nini huko kwingine alipokuwa watu wanataka kuachana naye? Kuna vitu watu wanatamani kuviona. Zile namba ambazo watu wanaziona kwenye makaratasi wanataka kuziona zikiwa kiwanjani. Zinapatikana vipi? Ikitokea game iko tight na kwenye open play huwezi kutusaidia kidogo, inakuwa ni changamoto kwa sababu dakika nyingi za mchezo ni kwenye open play. Hizo set pieces zinatokea sehemu chache sana ya mchezo. Kwa hiyo kama tunacheza game ambayo haiwezi kutupa set play nyingi, it means huwezi kutupa kitu bora. Ni changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mchezaji akija kiwanjani ndo tutaweza kuzungumza vizuri. Sasa hivi on paper ni mchezaji mzuri, huko alikotoka alichokifanya ni kitu kizuri. Tusubiri kwenye ligi yetu, anaweza kuadapt, anaweza kucheza kwenye mazingira yetu sisi, kwa sababu wamewahi kuja wachezaji coaches tofauti tofauti. Viwanja vya mikoani changamoto, wachezaji wao wanashindwa kuperform kile ambacho wanahitaji kitokee, kinashindikana kwa sababu ya mazingira pia ya viwanja. Ukihitaji, napendaga kuita mpira wa nyoka, mpira utembee chini, inashindikana kwa sababu ya viwanja pia. Kwa hiyo hao wachezaji nasubiri kuwaona wakianza kucheza kwenye ligi yetu. Nje na hapo siwezi kuwa na mashaka makubwa. Kikubwa ni waone wakicheza.
Tuliona mechi ya Simba kule ambako wapo kwenye mashindano ya CECAFA na tuliona maingizo mapya ambayo walisajiliwa yakiwa yameanza, wengine wakitokea sabu. Maswali ni mengi. Kuna mchezaji mmoja wanamuita Usmeni wa Bongo kwa majina ambayo watu wamempatia. Kwa majina anaitwa Doumbia. Kaka, mali tumeiona tujaiona?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana Simba wamemsajili, lakini kwangu mimi binafsi kuna changamoto nimeiona. Moja, dribbling yake kwangu mimi haijakaa sawa sawa. Mtu ataniambia huyu ni mshambuliaji, kudribble mpira kuna husiana nini? Kwa sababu nimekutana na hizo comment za watu, nimekutana na message za watu DM, kwa sababu mimi niliposti nikimzungumzia huyo mchezaji kwenye mazingira mawili. Mimi sikuzungumzia issue ya kufunga. Unajua kufunga ni itokee huko kwenye nafasi, lakini kuna vitu nje ya kufunga unaweza kuvitekeleza. Nazungumza mchezaji kwenye uwezo wa kudrive mpira mita 3 mpaka mita 4. Kama ni changamoto, ikitokea situation ya 1v1 wewe hauna kitu unaweza kutusaidia kwa sababu huwezi kumvuka huyo mtu. Tunazungumza kwenye situation ya tunahitaji first touch yako. Mguso wako wa pili ni maamuzi. Kama first touch ni mbovu, hautegemei product nzuri ndio itakayokuja kutokea. Lazima tu huo mpira utakuwa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo kwangu mimi nilivyoona vina changamoto kwa upande wake. First touch nimeona kidogo ina changamoto ya the way ambavyo ana dribble mali, nimeona pia kuna changamoto. Kumvuka defender nimeona pia kuna changamoto, lakini mchezaji ambaye ana runs nzuri, tunazungumza zile blind side runs, anaweza kufanya vizuri. Yani kuna vitu anavyo vya kama mshambuliaji. Issue itayokuja ni yeye kuconvert nafasi zinazotengenezwa. Hapa ndo kutakuja kuwa na tatizo lingine. Ukijaribu kuangalia baadhi ya video zake, games, amekuwa ni mchezaji mzuri sana hewani. Simba wanaweza kumudu kupiga cross nyingi, kwa sababu ndo kitu ambacho kinamfanya pia anakuwa bora. Kimo alichonacho hewani anaweza kwenda, inatakiwa idadi pia ya crosses iongezeke. Tunazungumza kwenye nafasi ambazo tutatengeneza chini, first touch kama itakuwa bora inaweza ikawa inamweka kwenye mazingira mazuri, kwa sababu tunasema first touch yako ndio inaamua movement inayofuata. Ni nini kitokee, unakimbia, utapiga pasi, utapiga shuti, ni nini kinatokea. Lakini ukishakuwa na first touch mbovu, kuna vitu haviwezi kutokea. Kwa hiyo mimi nilichokizungumza ni nje hata ya kufunga, kwa sababu wako wachezaji wengi wanakosa magoli. Kukosa sio tatizo, unakosa kwenye mazingira yapi na unakosa nafasi gani? Kuna nyakati tunahitaji mchezaji ambaye ikipatikana nafasi moja anaweza kuiconvert na kuwa matokeo. Tunazungumza leo Simba amepata sare ya bila bila, lakini kulipatikana clear chance ambayo mtu alikosa, ingeweza kuweka matokeo tofauti. Hapa ndo doubt ambako kwangu mimi inaanza kuja. Kama kwenye open chance kama ile una miss, kwenye nusu nafasi itakuwaje? Kama nafasi nzima una miss, kwenye nusu nafasi inakuwaje?
Uwezo wako wa kupunguza mtu ni changamoto. Unawezaje kujitengenezea nafasi wewe binafsi na kwenda kufunga? Tatizo lingine. Uwezo wa kudribble ni changamoto. Unawezaje itokee tunasema kwenye transition, mpira umewekewa wewe njiani, kudrive mali ni changamoto, tunapataje matokeo? Kwa hiyo kuna vitu vingi naamini anaweza akaboresha, kwa sababu bado yuko kwenye tunasema umri wa kukua. Umri ambao yuko nao ni umri sahihi, anaweza kubadilisha vitu vingi kama yeye mwenyewe atakuwa tayari, lakini kama itashindikana, inabidi itengenezwe system ambayo inaweza ikamfanya yeye akawa huru kiwanjani, vinginevyo inaweza ikawa ni tatizo. Wasiwasi wangu ni kwenye hayo maeneo mawili. Kwenye kufunga ni kitu ambacho tutakuja kukizungumza siku nyingine, akiwa mpata hiyo game time, tunaona ni vitu gani vinatokea, kwa sababu wachezaji wengine pia wanahitaji kujua aina ya mikimbio ambayo wanaifanya na aina gani ya pasi itoke, kwa sababu pasi ili itoke, anayepewa ndiye anayeamuru nafanya movement hii, nahitaji pasi ya aina gani. Lakini mimi mwenye mpira siwezi kukupigia tu pasi kwa sababu wewe unanionyesha nini ili mimi nipige pasi. Unanionyesha unakimbia, nitaweka pasi kwenye njia. Umesimama ni it means unahitaji mpira ukufuate mguuni. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ataamua ni nini nataka kitokee. Wachezaji wa copy kwenye kile anachokifanya, au yeye aingie kwa wale ambao wanaweza kumtengenezea mazingira rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto yangu iko kwenye maeneo mawili tu. The way anavyotuliza, the way ambavyo ana drive huo mpira. Nje na hapo vitu vingine ni ziada tu.
Kwa hiyo kwa nini tusingekaa chini na tukasema tumpe muda, kwa sababu ni mechi ya kwanza na kila mtu ameona amesafiri kutoka kule mpaka amefika hapa. Kwa nini tusingesema tumpe muda zaidi, au kuna ulazima wa Simba kwa sababu bado muda upo wa kuingia tena sokoni na kuchukua namba 9 nyingine?
Mimi kwenye issue ya muda nakubaliana na kila mtu. Wachezaji wanahitaji muda, lakini kuna vitu havihitaji muda. Yaani wewe kufunga unahitaji muda gani? Yaani wewe uko kwenye space, ni tap in, unahitaji muda wa nini hapo? Yaani unahitaji kumzoea nani? Kwenye kufunga unahitaji kumzoea nani? Kwa hiyo kuna vitu mimi kwangu mimi nimeona watu wengi wanapenda sana kuwatengenezea mazingira wachezaji ya kuwawekea vivuli kwenye nyakati ambazo wanakosea kwa sababu ya issue ya muda. Kudribble mpira hakuhitaji muda. Yaani wewe kudrive mpira unahitaji muda gani? Huko ulikotoka kote kwenye makuzi yako ni kitu ambacho hujafundishwa, kwa sababu hizi ni basic kabisa. Ukiwa kwenye eneo hilo unatakiwa kufanya hiki, yaani hadi hivyo tena na kwenye tukupe muda. Mimi naamini muda ambao wachezaji wanaohitaji ni kuzoea watu wengine, system ya timu ikoje, inacheza vipi. Lakini kwenye wewe kupiga pasi sidhani kama kunahitaji muda. Unajua watu wataniambia mechi moja, lakini ndo watu wao wametoka kumsifia Kevin Nashon, amecheza vizuri na ndo mechi ya kwanza akiwa Simba.
Nataka tumzungumzie huyu jamaa.
Yaani sijui tunaelewana. Kwa hiyo issue sio muda. Issue kuna baadhi ya vitu havihitaji muda. Wewe kupasia hakuhitaji muda. Yaani wewe kuutunza mpira hakuhitaji muda. Kunahitaji akili yako tu. Unaweza kuconnect vipi? Unawezaje kuadapt mchezo unavyokwenda? Kwa hiyo kuna vitu vingi naamini sio vya kuhitaji muda. Yaani wewe kujiposition na kwenyewe ni muda. Yaani tunakupaje muda kwenye wewe kutengeneza nafasi? Kidogo ni changamoto. Kwangu mimi naamini kuna vitu vipo vinahitaji muda, lakini kwenye kufunga sihitaji kama kuna issue ya muda. Au kudrive mpira sihitaji kama kuna hiyo biashara ya muda. Kutuliza mpira sihitaji kama kuna biashara ya muda. Labda uniambie pressure ya mchezo siku husika, lakini usiniambie kwamba huyu mtu anahitaji muda atakuja kubadilika kwenye kutuliza mpira. Huko ulikopita kote hivi vitu vinafanyika, ni basic. Kama unashindwa kuvifanya, game yako itakuwa ina changamoto na utashindwa kufika kwenye level ambayo tunazungumza ni mchezaji mkubwa. Amekuja Fiston Mayele hapa. Mechi ya kwanza tukaweka. Yaani mechi yake ya kwanza kaweka. Na tunazungumza kwenye misimu miwili amemaliza na goli 15 plus. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna vitu havihitaji muda. Yaani yeye kufunga kumhitaji muda, ni mshambuliaji anajua nini anatakiwa kufanya. Amekuja Meddie Kagere hapa. Msimu wa kwanza tukatia chuma 23. Alikuwa anahitaji muda kwa sababu pia nilikuwa ni mgeni kwenye ligi, lakini kuna vitu havikuhitaji wewe muda. Yaani kufunga sio issue ya muda, ni issue ya maamuzi. Naweka mpira kushoto, naweka mpira kulia, naweka mpira juu. Kwa hiyo naamini kwenye issue ya kufunga ni yeye aamue anakuwa mfungaji au atakuwa msindikizaji. Hilo ni swala la yeye kuchagua. Lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Nasubiri kuona mabadiliko ya vitu ambavyo mimi nimeviona na nimevizungumza. Issue ya kufunga, hii issue namwachia yeye. Akishindwa kufunga mimi nitarudi na nitazungumza.
Unamkaanga.
Mimi niliwahi kumnyoa hapa, alikuwa Mbida. Niliwaambia huyu afikishi goli 15 kwenye msimu. Hafiki kwa aina ya uchezaji na nafasi anazopoteza, na hakufikisha goli 15 kwenye ligi. Ni kwa sababu ya mazingira ya uchezaji. Yaani unajua,
Pia Ngita pia nakumbuka.
sijui tunaelewa, Kitambala bora.
Forward lako. Kitambala bora.
Yaani kuna vitu ukiviona unajua kabisa hapa kuna changamoto. Inawezekana una movement nzuri, lakini tunawekaje mpira kwenye kamba? Ndo tatizo litaanzia hapo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Doumbia kama ambavyo wanamuita Osimhen, ana vitu vingi ambavyo anahitaji kuviboresha kwangu mimi, sijui kwa watu wengine, nazungumzia kwa upande wangu.
Osimhen.
Naamini akivifanya anaweza kuwa ni moja kati ya strikers ambao wataimbwa kwenye ligi yetu, kwa sababu tayari ameshatengeneza identity ya kwake peke yake. Yaani ukimuona unajua huyu ni nani. Moja kati ya kitu kizuri pia kina kutofautisha. Tatizo litakuja ukishindwa kumeet target za watu. Januari watu wanakuacha.
Vance, tulimwangalia Kelvin Nashon, kijana wa Kitanzania ambaye kila mtu amekuwa surprised na kiwango chake kwa sababu sio mara ya kwanza nikifanya hivi, lakini kwa Simba ni timu kubwa afu ina pressure, lakini performance yake kila mtu imemfurahisha. Je, ni mwanzo tumpe muda au ndo kama tunavyosema wachezaji wa kibongo ni kama wanapanda wanashuka?
Inawezekana wachezaji wa kibongo wanapanda na kushuka, lakini kuna muda tunawanyima thamani tu wachezaji wetu. Wanaweza kufanya vitu ambavyo hawa wachezaji wanaotoka mipaka huko, sijui umemtoa mchezaji sijui Mali sijui wapi wapi, hawezi kufanya. Lakini sisi tuna watu wanaweza kufanya hiyo kazi, ni kwa sababu tu tunachukuliana poa, kwa sababu unamjua mtoto wa Magomeni huyu si mtoto wa Ilala, sio anatoka sijui wapi wapi, tunajuana. Kwa hiyo tunaamini wewe hamna kitu kipi unaweza ukaweka hapa kwenye timu. Lakini leo tunazungumza kwenye klabu ya Simba, kwenye kiungo wa chini wachezaji wote mpaka wa kigeni, nani ambaye yani ukimweka Yusuf Kagoma na hao wengine, nani anamweka Kagoma nje? Changamoto. Lakini nyakati Kagoma anatoka Black Stars anakuja huku, watu walikuwa wanaamini hii ni backup tu, hawezi kuja kuanza. Lakini leo tunazungumza kitu kingine. Angalia alichokifanya Kelvin Nashon kwenye mechi ya juzi ya kwenye Kagame. Ni kwa sababu tayari watu walikuwa wana picha kwamba mtu atakwambia mechi ilikuwa nyepesi, lakini kuna watu wameshindwa kuperform kwenye mechi hiyo hiyo nyepesi. Kuna watu wameshindwa kuperform na ni wachezaji wa kigeni. Tutaanza kuambiwa oh, hawajapata muda, lakini hiyo Nashon ni muda amepata wapi na Simba? Inawezekana amezoea maisha ya mpira wa Kitanzania, lakini sio Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna vitu mchezaji wewe ni kujitambua tu. Kelvin Nashon anajua jukumu lake la msingi ni kuzuia na ana uwezo wa kupasia vizuri. Kwa hiyo anafanya majukumu yake, na unajua mchezo wa mpira wa miguu ndio maana jezi hazifanani. Kuna muda uhitaji kusikia sauti, ulisha uskani uwanja mapema. Ukipokea mpira, jua mpira unaenda wapi. Yaani unacheza kwenye eneo la kiungo. Moja kati ya kitu cha msingi cha kuzingatia kabla ya kuuomba mpira, jua nikiupokea unaenda wapi huu mpira, kwa sababu unatakiwa ushafanya scan ya uwanja mzima kwamba mbele kuna nani, kushoto kwangu kuna nani, kulia kuna nani. Ikitokea kote huku mpira hauwezi kwenda, nitarudisha ulikotoka, nitengeneze space nyingine ili tuweze kumove. Kwa hiyo kwa Kelvin Nashon ni vitu ambavyo amekuwa anafanya kila siku. Inawezekana intensity ya mechi haikuwa kubwa, lakini ame show up kile ambacho yeye anacho. Ikitokea hata kuna mechi ambayo ni ya kazi kazi, bado zile basic anazo kwamba nikichukua mpira hapa nitapasia pale, sehemu ya kuondokea ni napasia hapa, tunaondoka. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Kelvin Nashon sikutegemea kwamba inaweza ikamwia ugumu sana kucheza, kwa sababu basic tu ndo kitu anazingatia. Ukizingatia tu basic ya mpira, vitu vingine ni extra kwa mchezaji. Si kupiga chenga, hakuna dunia inafundisha mtu kupiga chenga. Wanakufundisha namna ya kureceive, namna ya kuachia, kuscan, kusoma mchezo unahitaji nini na wewe unaweza kufanya nini kuisaidia timu yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo Kelvin Nashon anaweza kuvifanya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini inaweza ikawa ni backup nzuri ya Yusuf Kagoma au inaweza ikawa ni pair nzuri vile vile ya Yusuf Kagoma, kwa sababu yeye anakuofa pia passing ambayo kwa Kagoma kidogo hawezi kukupa 80% ya uhakika wa pasi endelevu. Nazungumza pasi ya kutoka hapa kwenda mbele, lakini Kelvin Nashon anaweza akakupa. Unaweza kumtumia kama namba 8, namba 6 wako akawa Kagoma. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni pair au ikawa ni backup ya Yusuf Kagoma. Kote inaweza kutoa matokeo. Kikubwa ni Baka yeye anahitaji nini kwenye timu yake. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Kelvin Nashon kwenye mechi yake ya kwanza nimemuona ameniimpress. Naamini ni anahitaji tu muda wa kucheza. Anaweza akafikia matarajio ambayo watu wengi walikuwa hawana kwa Kagoma, leo wanayo. Inaweza pia kwa Kelvin Nashon ikatokea vile vile.
Kwa ulivyoangalia kwa kikosi cha Simba kwa mechi ya jana, general performance yao inaweza ikadetermine kuelekea msimu wa NBC ambao unafuata, au ni kwa vile ni pre-season yao, kama maana wenyewe wameweka kama ni pre-season yao. Je, ile performance imeridhishwa? Na kama haijaridhishwa, wapi waboreshe na kipi wakiongeza?
Kwa sababu ni pre-season, sidhani kama inaweza ikafikia hiyo standard ya kuniambia kwamba kuna vitu viko sawa, kwa sababu najua kwenye pre-season nasema ili pre-season yake iwe proper unahitaji zaidi ya kuanzia wiki 6 na zaidi. Hapa tunazungumza wachezaji, mwili urudi kwenye utimamu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wachezaji wengine wametoka likizo, maisha yao yamerudi kwenye maisha ya kawaida ya mtaani. Watu na tunajua maisha yetu ya Kiafrika, watu ikiwa ni likizo, utaratibu wa mpira tunaachana nao, tunaishi maisha yetu. Kushinda baa, tunalala mpaka asubuhi, mazoezi hatufanyi, kula ambako hakuna utaratibu. Kwa hiyo pre-season ni kutaka kuwarudisha watu kwenye njia. Mazoezi yanakuwaga magumu, hakuna watu wanachukia kipindi cha pre-season kama wachezaji. Mazoezi ni magumu kweli kweli. Alafu Tukianza kucheza sasa mechi, tunaanzaga na mechi ambazo zina intensity ndogo, taratibu tunaanza kupanda. Lakini ukiangalia mashindano ya Kagame, timu nyingi intensity ni ya kawaida tu. Yaani wale Jamus, si Jamus, angalia Mogadishu, ndo timu unazokutana nazo. Lakini ukitaka test ya Premier League ya NBC, sidhani kama kwenye Kagame unaipata. Lakini inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya mwalimu kuistudy timu yake, ina miss nini, inahitaji nini. Tukiwa kwenye mechi ambayo ina intensity ya chini, tunafanya nini ili mechi iwe kwetu? Tukikutana na timu ambayo itakuwa ina intensity ya juu, ni nini tunaweza kufanya? Nani anaweza kawa ni chaguo langu sahihi la kuanza? Nani anaweza kawa backup ya mtu aliyeanza? Au ikitokea mechi imekuwa hivi, nawezaje kubadilisha system ya kiuchezaji, iwe kwa mchezaji kutoka nje kwenda ndani au kwa walioko ndani wenyewe kuswitch na kunipa kitu bora. Kwa hiyo inaweza nikawa nawaelewa Simba kwenye pre-season yao, ni kuangalia namna gani timu yao inaweza kucheza. Yaani hawa wachezaji wapya na wachezaji wa zamani wana combine vipi kutengeneza timu bora. Kwa hiyo ina manufaa kwa upande wao, lakini naamini ingekuwa ni bora zaidi kama hizo wiki 6 za pre-season zingepatikana. Naamini ingetengeneza timu bora zaidi kwa sababu wachezaji wangekuwa wamekaa kwa muda mrefu, wamezoea. Unajua sasa hivi tunaenda mazoezini kwa sababu ya mechi inayofuata. Yaani watu wanafanya recovery tu kwenda kwenye mechi inayofuata, sio pre-season. Kwa sababu hapa huwezi kuniambia tutakaa asubuhi tutafanya sui hivi, kesho tuna mechi. Huwezi kufanyisha wachezaji mazoezi magumu, watakuja wanoki uwanjani, wapate injuries. Tatizo linaanza tena, wanakuja kwenye msimu wachezaji wako wanaumwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi naamini kwa upande wangu binafsi naona kama vitakuwa vina miss, lakini ni sehemu nzuri ya kuijua timu yao. Mwalimu anajua wachezaji wake na wachezaji wa aina gani wanahitaji nini ili wampe kitu bora. Kwa hiyo kwangu mimi ni 50 kwa 50.
Vance, tumaliza na Azam. Azam ni kama wamepania safari hii. Naona benchi kama linavunjwa kila unavyosikia, ukiamka thank you, ukiamka thank you, mara ameshusha chuma. Vance, kwa maoni yako kaka, hii timu tunaenda kuchukua ubingwa au ndo tutarudi kule kule nafasi ya tatu na nafasi ya nne? Kwa sababu wanatishia sana, kila mtu sasa hivi maswali yamekuwa mengi. Unavyozungumzia sasa hivi Akamiko yuko nje, Mtasigwa ashaondoka zamani sana.
Kwa Azam mimi siwaweki kwenye ubingwa. Na sababu ya mimi kutowekaga kwenye ubingwa wa Azam ni sababu moja tu. Mimi nataka wajichallenge wao wenyewe. Yaani wao wasitake kushindana na Simba na Yanga. Mahali ambako vilabu vingi vinafeli kwenye ligi yetu ni kutaka kucompete dhidi ya Simba na Yanga. Mimi nasemaga kauli moja, ubingwa wa ligi ya nchi hii ukiwa na alama 70 na zaidi unaweza kuwa bingwa. Msimu uliopita tu bingwa amepatikana kwa alama 70 na zaidi, 74 alikuwa ni Yanga. Kama ubingwa unatoka kwenye alama 70 na zaidi, lini Azam amefika alama 70? Mara mwisho afika alama 69. Nyuma yake 59, 49, yani alama 70 hajawahi kufika. Sasa tafsiri rahisi ni huwezi kuupata ubingwa kwenye njia hiyo. Singida lini amefikisha alama 70? Hakuna. Lakini Simba na Yanga 70 wana uhakika kufika. Kwa hiyo wao inabidi waanze kushindana na jana yao. Yaani watengeneze graph kwamba inabidi tufikishe alama 70. Inabidi msimu wa kwanza uone alama 70 zimefika, kwa sababu Simba na Yanga wanaweza kuvuka alama 70 wakaenda 80. Na imewahi kutokea Simba anakuwa bingwa kwa alama 85. Kwa hiyo inawezekana watu wakavuka hiyo alama wakaenda mbali zaidi, lakini ubingwa kuanzia alama 70 una uhakika kuwa nao. Kwa hiyo kama wanaweza kufika alama 70, naamini wanaweza wakakaa sasa meza moja wanazungumza na Simba na Yanga kwamba yes, na uhitaji ubingwa. Angalia msimu ambao Yanga Simba Azam maliza nafasi ya pili, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa ndio amemweka pale, sio alama. Kwa hiyo kuna kazi kubwa kwa Azam ya kufanya kuliko kuanza kuwaza ubingwa, wawaze tunawezaje kuvuka alama ambazo sisi tumekuwa tunazipata kila msimu. Yaani hiyo ndo taski yangu kwao. Kama unahitaji ubingwa wa ligi hii, angalau misimu mitatu una uhakika wa kufikisha alama 70. Nje na hapo, huu ubingwa utaendelea kusikiliza bombani, utaendelea kusikia redio na watu wakizungumza ubingwa, utaendelea kuona paredi za watu wakiendelea kufanya, wanasherehekea ubingwa kwa sababu wanaweza kufika kwenye hiyo level. Yaani wanaweza wakawa na timu ambazo sio strong sana kwa msimu husika, lakini uhakika wa alama 70 wanao. Kwa hiyo na alama 70 unapata wapi? Ni kushinda mechi zako. Azam mechi nyingi za ugenini zimekuwa changamoto. Msimu uliopita hajafungwa mechi yoyote complex pale Chamazi hajafungwa, lakini huko away ameenda amegawa sare za kutosha. Kwa hiyo kama ataweza kupunguza hayo magepu na kuhakikisha anashinda michezo mingi, pia inaweza kumpeleka kwenye njia ya kuzungumza ubingwa sasa. Yaani sio kuupata, kuuzungumza ukiwa na hizo alama 70, kwa sababu watu wana 74, 75, 78 huko, unaweza kuzungumza issue ya ubingwa ukakaa meza moja na Simba na Yanga. Mimi nazungumzaga kitu kimoja. Tunazungumza timu kubwa. Timu kubwa ina vitu gani? Historia, muda wa timu yako ambao ime exist huku duniani, makombe ulionayo. Ubingwa wa ligi Azam ana ubingwa mara moja tu. Yaani huo ukubwa unatoka wapi? Muda alionao kwenye mpira wa nchi hii unazidiwa hadi na Pamba.
Kuna timu leo hata leo haziko hata ligi kuu zina historia kubwa. Hao sio wakina Tukuyu leo hawapo. Wakina Mtibwa hao wamekuwa mabingwa mara mbili back to back. Kwa hiyo ukizungumzia historia na vitu vingi, lakini kitu ambacho mimi nakipenda kwa Azam, uwekezaji wanaofanya. Inawezekana tukawa tunawaondoa kwenye mbio za ubingwa kama ambavyo mimi imekuwa, lakini wanaweza kutupa product mpya kila msimu. Yaani tunazungumza msimu uliopita, mimi nimevutiwa na performance ya bwana mdogo Ashraf Kibeku, nimevutiwa na performance ya center back wao Twalib Nur, moja kati ya wachezaji ambao mwalimu anakuamini kwenye mechi ya Simba na Yanga. Yani wewe unaenda kuzima kwenye mechi dhidi ya Simba na hawazi, kwa sababu anajua ni nini ulichonacho. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye eneo hilo kwa Azam nawapa tiki 100%. Ni moja kati ya watu ambao kila msimu wanatuletea product nyingine na inakuja kufanya vizuri sokoni. Wachezaji wengi kwenye ligi hii wamepita kwenye mikono ya Azam. Kwa hiyo kwenye hilo eneo wanafanikiwa, lakini issue inakuja ni wao kufikia malengo. Inawezekana malengo yao sio ubingwa kama ambavyo sisi tunazungumza kwa sababu ya ukubwa wa timu waliokuwa nayo, uwezo wa kusajili mahali popote, lakini inawezekana ubingwa wao, lengo lao lilikuwa sio ubingwa, ni kuangalia namna gani wanaweza kufanikiwa. Na kitu kizuri kwenye msimu uliopita ilikuwa ni kuangalau kupambana kupata nafasi ya kucheza makundi club ya shirikisho. Walifanikiwa na walienda nje hata malengo yao, kwa sababu ilikuwa ni mechi tu ya Meneama, na hapa mimi lawama nazirudisha kwa Jefte.
Kitambara bora.
Ilikuwa ni kuweka tu mpira kwenye wavu. Tunazungumza alama zingekuwa 12, lakini waliweza kuperform kwenye level hiyo kwa mara ya kwanza, unafikisha alama 9 kwenye kundi ambako Simba na Yanga hawakufikia hizo alama. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Azam waliachieve kitu kikubwa msimu uliopita. Ni wao sasa msimu huu tunarudije? Tunaweza kwenda hatua ya makundi, tunaweza kuvuka alama tulizokuwa nazo kwenda kucheza hatua ya mtoano, task inabaki kwao. Inawezekana hata usajili wanaofanya ni kwa sababu wameona huku inawezekana ikawa ni njia rahisi zaidi kuliko kwenye ligi. Unajua tournament ni tofauti na ligi. Tournament ni unacheza kwa hesabu. Una mechi 6 tu, nyumbani 3, ugenini 3. Wewe piga hesabu zako, wapi ni rahisi kupata alama? Ni nyumbani. Kwa mpira wa Kiafrika nyumbani ni sehemu rahisi kupata alama kuliko mahali pengine popote, kwa sababu hata ukiangalia lawama ambazo vilabu vingine zinatoa ni mechi watakazokuwa away, kuonewa, sijui referees wametuonea, sijui yani ukiwa away wewe uko vitani, ni kugumu kuliko ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo inawezekana ukachanga karata zako vizuri kwenye mechi zako za nyumbani, kwa kwingine ukipambana sare, ukipata ushindi pia inakuweka kwenye mazingira salama ya kushinda mechi zako. Kwenye hatua ya mtoano hapa tutafuti alama tena. Goli unawezaje kudefend ukipata goli? Unawezaje kuwa kwenye pressure ya kawaida ukiwa umetanguliwa wewe kwenye kufungwa? Kwa hiyo ni hesabu tu, lakini huku kwenye ligi ni marathon, una michezo 30 ya kucheza. Unaweza ukapotea michezo mitano ya mwanzo, michezo 6, una michezo mingine 24 ya kucheza. Unaweza ukabadilisha vitu vingi kwenye hao uliona kwenye mechi zako 6 za kwanza. Kwa hiyo kwa Azam naamini msimu huu wanaweza wakaja kitofauti. Na mimi utofauti wangu nataka kuona wakiwa wanavuka alama walizokuwa nazo misimu karibu misimu minne mitano huku nyuma. Wakiweza kuzivuka tu zile alama, naamini safari ya ubingwa kwao iko karibu.
Basi shukrani sana Evans.
Shukrani.